Kaunti ya Kilifi ni mojawapo ya kaunti zinazoathirika na ukame na baa la njaa. Maeneo ya Ganze, Magarini, maeneo kadhaa ya Malindi na eneo la Kaloleni ndiyo maeneo ambayo yanaathirika zaidi katika kaunti hiyo. Wakizungumza na wanahabari katika mji wa Kilifi, viongozi wa Kilifi wakiongozwa na aliyekuwa mgombea wa wadhifa wa mwakilishi wa kike Juliet Riziki wamesema njaa inayoshuhudiwa Kilifi inavunja moyo.
Niko hapa kuleta hasira zangu na uchungu na kusikitika sana kwa ajili ya baa la njaa. Jana tuliona katika runinga mtoto kule Ganze kwa darasa, mtoto mpaka analia, anaulizwa kama ni mgonjwa, mtoto anasema hajakula tokea jana mpaka hiyo juzi, juzi jana ameenda darasani akiwa hajakula. Yet hapa Kilifi tuna viongozi, tuko na serikali hapa county ambayo imenyamaza, hatujui wanafanya nini wala wanapanga nini. Kule wamama na watoto wanaumia. Tunataka kumwambia Gavana Mung'aro, ulichaguliwa na wana Kilifi. Mimi sikukuchagua kwa sababu hukuwa gavana wangu, lakini waliokuchagua wewe ni gavana wa watu wote. Tunakwambia utoke ofisini, we want to see you moving, we want to see action. Give us updates za every week. Ni watoto wangapi wameweza kusaidika? Tunataka tuone this county ikiwa ina move.
Kiongozi wa UDA kaunti ya Kilifi Michael Kithi amesema baa la njaa limekuwepo kwa muda katika kaunti hiyo, ila shida hiyo haijawahi kutatuliwa ipasavyo.
Ukweli ni kwamba ni jambo la kusikitisha, ni jambo la kusikitisha, na ile hali imekuwa pale kwa muda mrefu sana, lakini viongozi wetu ambao wamepigiwa kura hawajachukua hatua yoyote ama hawajachukua any measures za kuona kwamba labda pengine lile tatizo linapunguzwa yale makali ama linaondoka. Na sisi kama viongozi tumechukua hili jukumu tukaweze kukumbusha wale viongozi ambao saa hii wako kwenye mamlaka, na tuwaambie ya kwamba watu wetu wa Ganze, watu wetu wa Kilifi County, ukweli ni kwamba wanateseka. Zile ni shida ambazo sisi tunapitia, kwa sababu zile familia ni familia ambazo sisi pia tuna uhusiano nazo.
Another thing ni pending bills. Hapa county pesa haitembei, ma contractors hawajalipwa, wale kwa sababu gavana anasema alitengeneza task force ya kuangalia zile bills. Ni sawa, lakini sasa wale contractors waliotengeneza project ndo zitaangaliwa katika task force. Zile recurrent ambazo ni projects ni supplies zilifanywa na zikapita, zile huduma ataziona vipi? Tunataka kuona pesa ikitembea Kilifi. Contractors kama inawezekana walipwe, pesa ianze kutoka, kwa sababu a time like this last year ma contractors waliungana na wakawa wanatoa pesa na chakula kinaenda kule. Sasa hii hakuna mwenye pesa, tutasaidia vipi?
Aliyekuwa mwakilishi wa wadi ya Ganda Abdulrahman Omar amesema fedha zinahifadhiwa kwa wingi katika kitengo cha dharura kwenye serikali ya kaunti, ila hakuna hatua iliyochukuliwa tangu ukame kuanza kukabili kaunti ya Kilifi.
Shida kubwa iliyoko hapa, jambo la kusikitisha, kama kuna department ambayo ina hold pesa nyingi hapa ni devolution na health. Hii devolution kuna kitengo cha disaster management. Hali kama hii, ukiangalia chakula wakati wa nyuma ilikuwa iko katika magala pale, lakini kinatumiwa atakavyoweza kutumia. So still katika mfuko wa gavana au katika gavana ya kuna kitu yaitwa donation kit ambayo hiyo inamilikiwa na mheshimiwa gavana. Anaweza pia kuitisha kikao cha dharura kupisha pale bunge kuangalia katika ile pesa ambazo kwamba ziko pale, twaweza kutoa namna gani, kitu gani tuweze kusaidia hii hali. Mimi tu ni ombi langu, sisi kama viongozi twaomba mheshimiwa gavana atilie manane wale watu na tuweke siasa kando. Siasa iliisha tarehe 9. Sasa ni wakati wa kufanya kazi. Aliyekupigia kura, ambaye hajakupigia kura, aliyekufanyia kampeni, ambaye hajakufanyia kampeni, aliyekuwa karibu na wewe na ambaye hajakuwa karibu na wewe, huu ni wakati wa huduma na huduma inapaswa kila mtu.
Riziki amemtaka mwakilishi wa kike Gertrude Mbeyu kutumia nafasi yake kama mama ili kutafuta wafadhili watakaosaidia katika usambazaji wa vyakula kwa familia husika.
Mama Mbeyu, wherever you are, wewe ni mama. Ni kwa nini unasahau wa mama wenzako Kilifi? Mama jana nilimuona pale Ganze anatafuta, anachimba mzizi. Tunajua ofisi yako haina pesa ya kuangalia mambo kama yale, lakini wewe kama mama una uwezo wa Bisha maofisi kulilia wamama wenzako Kilifi. Umekaa umejirembesha Nairobi while wamama wenzako Kilifi wanateseka. We are telling you Mbeyu, these next 5 years will not be the first 5 years zenye ulituchezea chezea na ukarudi tu kibahati kwa sababu ya party wave. This time we will keep you on toes. Tunataka ufanye kazi, bila hivyo we will come to your office na tuhakikisha you deliver.
Gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro ameomba kuunda jopo litakalotatua uhaba wa vyakula katika kaunti ya Kilifi.